بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na durusi zetu hizi za Ramadhani, na leo insha Allah tabaraka taala kuna swali limetujia na nimeona kwamba muhadhara leo tufanye kuhusu swali hili, na insha Allah tabaraka taala pia baada ya hapa tutakuwa na jawabu kabisa, hatutofanya tena wakati mwingine. Yani kuna maswali mengine ambayo yameulizwa, tutaendelea kutoa jawabu insha Allah kadri tunafahamu. Kuna mtu aliuliza kwamba kuna aya katika Qur'ani, kama nilivyokuambia ni kwanza kwamba darasa zetu hazina series ya subject moja maalumu. Mara tutakuwepo hapa, mara mambo ya aqida, mambo ya fiqh, mambo ya hadithi, ya Qur'ani. Sasa kuna mtu kauliza kuhusu aya yenye kusema yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sana mimma ta'udun. Aya hiyo iko katika suratu Alif Lam Mim Sajda aya 5. Lakini ukisoma katika Suratul Ma'arij kuna aya nyingine inasema ta'rujul malaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, kwamba malaika wanapanda na roho kwake yeye huko katika siku ambayo kwamba kiwango chake ni kama miaka 50,000. Sasa mbona anasema mbona huku miaka 1000 huku miaka 50,000? Kwa hakika swali hili linawatatiza baadhi ya watu, si wasomaji lakini si maulama na mashetani majini walitaka kutumia fursa hii wakati mwingine kuwapotosha watu. Kuna history ya shekhe mmoja hapa Omani zamani, nimesoma katika kitabu kimoja zamani kinaitwa Lulu Ratab. Alijua na mtu akamsomea aya hizo, akaambia mbona huku kimesema hivi, huku umesema hivi. Kumbe yule alikuwa ni shetani jini yani. Na yule mwanachuoni alimu mcha Mungu sana alikuwa akishamjua. Sikumbuki tena, alichukua mchanga akamrushia kitu gani akakimbia yule. Kwa hivyo wakati mwingine hutokezi, usistaajabu pia Wakristo hawa nao wakatumia aya kama hizo kutaka kutia shaka Qur'ani. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani kwenyewe kwamba kuna aya nyingine muhkamat na nyingine mutashabihati. Nyingine ziko wazi. Mwenyezi Mungu kaziita hizi kwamba ndio hunna ummul kitab. Hizi ndio aya mama ambazo ziko wazi, ambazo kwamba mnatakiwa murakiz na muzifuate. Nyingine mutashabihati zina utata. Zenye utata zinagawika magrupu mawili makubwa. Kuna aya ambazo kwamba ni mutashabihati, kwa maana kwamba hazijui isipokuwa Mungu tu peke yake, kama Alif Lam Mim, hakuna anayejua. Nyingine zinajulikana baada ya kuzipekua na kuzitazama na kuzirejesha katika misingi. Ndio pale kuna ummul kitab na kuna mutashabihati. Ummul kitab kwa sababu inatumika kurejesha hizo aya. Sasa hii aya hizi aya kwa hakika katika Qur'ani aya za namna hizi zimekuja namna tatu. Zimekuja aya tatu. Qur'ani nzima kuna aya tatu. Sikumbuki ya nne. Kuna aya katika suratul Hajj inasema kwamba wayastajilunaka bil'adhabi walan yukhlifa Allah wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Wana kufanyia haraka haraka wewe kwamba uadhibu, yani wanaomba adhabu haraka haraka. Kama kweli adhabu, kama kweli kuna adhabu basi tuletee. Mtume anaambiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hendi kinyume na waid. Hapa waadi kwa maana waidi, haendi kinyume kwa onyo lake liloliweka. Na siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni kama miaka 1000 mnayo hesabu nyinyi. Hiyo aya ya kwanza. Na ya pili ambayo nimekusomeni katika sura Al-Ma'arij, na ya tatu katika sura Sajda, na ya tatu katika sura Al-Ma'arij. Sasa je, wanavyuoni hizi aya wamezifasiri vipi? Hebu tuanze na aya ya kwanza.
Aya iliyo katika sura Al-Hajj yenye kusema kwamba wanakufanyia pupa, wanakufanyia haraka haraka, wanakuhimiza kwamba waletee adhabu, na Mwenyezi Mungu haendi kinyume na onyo lake. Na siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000 ambayo kwamba mnahesabu nyinyi. Nini maana yake? Hii tafsiri muhimu mbili aya hii, kwamba hii aya hii inazungumzia siku ya Kiyama, Inazungumzia siku ya Kiyama. Wao wanataka adhabu haraka haraka, Mungu kaiweka adhabu hiyo kwa wakati wake, kwa namna anavyotaka mwenyewe. Maana ya kwanza ni kwamba ile shida ya adhabu ya siku ya Kiyama, umefahamiana eh? Basi ni sawa sawa na yani siku moja leo Kiyama adhabu yake ile siku moja ya Kiyama adhabu yake ni kama kupata adhabu hapa duniani, upate adhabu miaka 1000, kuhesabu adhabu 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 miaka 1000 mfululizo, ndio maana yake. Hii tafsiri ya kwanza. Na tafsiri ya pili imepokewa kutoka Ibn Abbas kwamba makusudio ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna tofauti kwake. Yaani nyinyi mnaona siku moja yake na miaka 1000, nyinyi mnaona siku moja kama mnaona kama mbali, mfano wake siku ukiambiwa miaka 1000. Ukiambiwa miaka 1000 leo, ukiambiwa kiama miaka 1000 yote, kiko mbali kweli. Mungu anaona kama unavyoona siku moja tu. Kwa mfano. Kwa hakuna tofauti baina ya siku moja kwa kweli na miaka 1000. Tafsiri ya pili hiyo ya hiyo. Na tarajia ziko tafsiri nyingine, lakini kwa sasa hivi ndio hizo ambazo zimeweza kuzihudhurisha. Ukirudi katika hiyo ni tafsiri katika ya suratu Al-Hajj. Ukirudi katika suratu katika Sajda, Hamim Sajda, ambapo kwa Mwenyezi Mungu anasema yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sanatin mimma ta'udun. Aya hii kwa hakika ina tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza ni kwamba, kwanza maana yake ni kwamba anaendesha mambo Mwenyezi Mungu kuanzia mbinguni mpaka ardhini, kisha anapanda kwake, anapanda, anayepanda ni nani? Tutajua baadaye. Na kwake nani? Tutajua baadaye inshallah. Katika siku ambayo kwamba kiwango chake ni sawa na miaka 1000 ambayo kwamba mnahesabu nyinyi hapa. Kwa hivyo kwanza hii aya hii si wote wameifasiri kwamba hii ni kuhusu kiyama. Hii wanazungumza kwamba hapa ni mambo ya dunia. Kwa hivyo ina maana aya hile na hii haina mgongano, eh? Hile ni kiyama ya kwanza, hii ni mambo ya dunia. Kwamba yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi, anaendesha mambo mbinguni na ardhini, anaendesha hapa duniani. Sawa. Thumma yaruju ilayhi, kisha anarejea huko. Ni nani? Wengine wanasema hawa ni malaika, yani malaika. Na hii ilaihi si kwa Mwenyezi Mungu, kwa tafsiri moja, bali ilaihi ila samai. Neno samai linakuwa linatumika kama ni mwanamme kwa sifa ya kiume na ya kike, yote mbili inatumika. Kama kule aliposema as-samau munfatirun bih, imechukua sifa ya kiume. Kwa hivyo yule malaika anakuja na anapewa amri na Mwenyezi Mungu kutoka Lauhul Mahfudh, anateremsha duniani, anafanya na aloamrishwa, halafu anarejea kule kwa siku moja. Siku hile moja yeye kana kurudi, lakini wanasema kwamba makusudio hapa, makusudio ya miaka 1000 mnahesabu nyinyi ni masafa haya ambayo kwamba mtu hawezi kukata kwa ambayo ni masafa ya kukata kwa miaka 1000, yeye kaja siku moja karudi malaika. Tafsiri moja hiyo. Na wengine wanasema kwamba hii miaka 1000 haijakusudiwa idadi hasa. Waarabu hutumia hiyo, wanatumia idadi si kwa maana idadi. Kama katika Qur'ani ukisoma katika sura Tauba utakuta aya inasema kwamba istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Waombee maghfira hao usiwaombee, ni kazi bure. Hata uwaombee mara 70, haijakusudiwa 70, maanake hata uombee mara nyingi. Maanake kama ilikusudiwa 70 basi ina maana pengine angewaombea mara 80 au 100 ungepata maghfira. Lakini hata akiwaombea 80 hata 100 hata 1000 hapati maghfira tu. Kwa hivyo makusudio si 70, ni lugha wanatumia Arabu wenyewe mara, na sisi tunatumia Swahili, Tunatumia Swahili. Kitu kama ukitaka utaambia wallahi sema mara 1000, sikubali. Hujakusudia mara 1000, mara nyingi tu.
Na Qur'ani imeteremka kwa lugha ambayo kwamba wanazungumza wenyewe Arabu, lugha ambayo kwamba wanaifahamu wenyewe Arabu. Kwa hivyo wanasema kwamba wengine kwamba makusudio hapa si kwamba miaka 1000 bwana. Kwa hivyo halikadhalika hakuna mgongano na Qur'ani haigongani baina aya hii na Suratul Ma'arij ambapo imetaja miaka 50,000, kwa sababu hapa kwa mtazamo wa wafasiri na wengine haijakusudiwa idadi, bali imekusudiwa kathra, wingi. Na tafsiri nyingine ni kwamba maana ya hii ya pili, nazungumzia maana ya pili kwamba Mwenyezi Mungu anayadhihirisha yale mambo ya dunia yanayotaka kuendeshwa yale, anayaweka katika Lauhul Mahfudh. Halafu kuna malaika ambaye kwamba yeye malaika huyo kapewa amri, ndio kawakilishwa kwamba aendeshe yale mambo. Kwa hivyo anateremka kutoka mbinguni mpaka kuja ardhini, kisha anarudi kule kule mbinguni. Kwa hivyo ile ilaihi inawezekana kwamba ilahi kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana kule ndio kwenye maendesho yake, kwa sababu si lazima kwamba awe yeye yuko kule personally kakaa kitako kama wanavyosema wengine, lakini maendesho yote yako mbinguni. Kwa hivyo narudi kwake yeye, au ilaihi ila samai, katika mbingu kama alivyotoka vile vile. Na makusudio vile vile hapa wanasema kwamba ni muda nini? Ni muda ule wa kuteremka na wa kwenda, kwamba maana yake ni kama miaka 1000 anaikata yeye kwa siku moja. Hiyo tafsiri nyingine. Na wengine wanasema kwamba makusudio ya aya hiyo ni kwamba hizi aya hizi tafsiri ukiziangalia hazigongani, inawezekana ikawa zote ni makusudio. Wengine wanasema kwamba makusudio ni kwamba wale malaika wale wanavyoendesha yale mambo ya miaka 1000 wanavyoendesha mambo ya siku moja ni wanaweza wanaendesha ni sawa na mambo ya miaka 1000 wanaendesha. Yaani siku moja malaika kakaa anaendesha mambo anaopewa yale ya siku moja anavyoendesha, basi ni mambo ya kuendeshwa miaka 1000. Hiyo ni tafsiri nyingine ambayo kwamba maulama wamefasiri tafsiri aya ile. Na wengine wanaona kwamba makusudio ni kuteremka kwa Jibril. Teremka kwa Jibril vile vile. Kwa hivyo hapa ina maana neno al-amru ambalo limetajwa katika aya ni maana al-wahi. Halikadhalika miaka 1000 ni vile vile kwamba ni kiwango cha miaka 1000 kwa kuteremka na kupanda na kuteremka pale pahala. Hiyo ni tafsiri nyingine. Halafu wengine wako walifasiri aya hiyo kwamba maana yake ni kiyama. Wao wanasema kwamba yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi, maana yake yudabbiru amra ad-dunya min as-samai ila al-ardi ila qiyam as-sa'a. Mwenyezi Mungu yeye ndio anaendesha mambo ya dunia yote haya, anaendesha kutoka mbinguni mpaka ardhini mpaka siku ya kiyama atakuwa anaendesha. Halafu thumma yarji'u ilayhi dhalika al-amr, yani ya'ruju ilayhi, kwa maana yarji'u ilayhi dhalika al-amr liyahkuma baina an-nas fi yawmin kana yawmin ka alf sana, nao ni yawm al-qiyama. Kwa maana wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaendesha yale mambo kutoka mbinguni kuja ardhini, halafu ile habari ile au mambo yale yanarejea kwake yeye ili apate kuhukumu katika siku hiyo ambayo kwamba ni kama miaka 1000. Sasa tukichukua hii tafsiri kwamba makusudio ya aya hii pia ni kiyama vile vile, wengine wanasema si kiyama, ni duniani, lakini tuchukue kama ni kiyama vile vile, tafsiri hiyo ipo. Kwa hivyo haijakusudiwa tukichukua kama ni kiyama kwamba miaka 1000 kwa maana ya idadi. Hapana, itakuwa na maana mbili au moja katika mbili, kwamba makusudio ni ule uzito ile siku ya kiyama. Tukichukua kwamba maana ni kiyama, uzito wa siku ya kiyama jinsi ilivyokuwa nzito, basi ni kama miaka 1000 mnahesabu nyinyi kutokana na adhabu yake, tukichukua kwamba ni kiyama. Vinginevyo wengine hawakufasiri aya hiyo kwamba maana yake ni kiyama, bali ni dunia, na kwa hivyo makusudio ni yale masafa kwa mujibu wa hawa, ambayo kwamba ama itakuwa makusudio ni masafa kutoka mbinguni mpaka ardhini, ambayo kwamba malaika anakata kwa siku moja, lakini masafa ya kwenda miaka 1000. Tumefahamiana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anakata siku moja. Au kama walivyosema wengine kwamba ni kwamba wanafanya kazi ambayo kwamba kwa siku moja ambayo ni kazi ya miaka 1000. Tafsiri zote hizo zipo. Ukija katika aya iliyo katika Sura Al-Ma'arij, Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwanza hii ta'ruju almalaikatu waruhu, hii ruhu wanapanda malaika na roho. Je, roho ni Jibril, roho za watu wema au viumbe kama binadamu, yani ruhaniyati? Yani kuna viumbe vinaitwa ruhaniyati, umefahamiana eh? Na viumbe ruhaniyati je, ni binadamu? Ni kama binadamu? Wengine wanasema hawa ni viumbe wana sifa za kimalaika, ni ruhaniyati wapo. Wengine wanasema kwamba hawa ni kama, wanasema kwamba hawa ruhaniyati hawa ndio kama walivyosema baadhi ya mfasirina kwamba ni ruh, wana umbile la binadamu kama binadamu, lakini sio binadamu. Allahu aalam kwa tafsiri sahihi ni ipi kuhusu masala ya ruh, lakini mara nyingi katika Qur'ani na zaidi inatumika ruh ikifuatana na malaika kwa maana Jibril, mara nyingi kwamba inafuatana na ruh alafu imefuatana na malaika, almalaika wa ruh inakuwa malaika na Jibril. Hii ni kwa maana ya kitu kimoja ni am cha ujumla na chingine kitu maalum khas. Na hii aya hii ina tafsiri nyingi vile vile. Halikadhalika wengine tukiifasiri aya hii kwamba makusudio ni kiyama, basi halikadhalika ile miqdaru 50,000 sana maana yake ni kwamba siku hile kiwango chake miaka 50,000 kwa uzito wake. Na wamesema hapa ufasirina kwamba watu hali zao zitakuwa tofauti siku ya kiyama. Ndio maana kule imewekwa miaka 1000, hapa miaka 50,000. Fahamu, na kuna hadithi zinaeleza vile vile chini ya hapo zimefafanua. Ukiangalia kuna watu kwa jinsi ile siku itakavyokuwa nzito kwake ni kama miaka 50,000, mwingine yeye ni kama miaka 1000, na kuna wengine wanasema atakuwa ni kama baina ya dhuhuri na alasiri, mwingine kama wanini wakati wa sala moja tu, sala dhuhuri umesali au alasiri, kutokana na kila mtu na amali zake. Ndio tafsiri moja hiyo ya aya hii kuwekwa 50,000 sana. Kule imekuwa miaka 50,000, hapa 50,000 sana, kwa maana kwamba watu wako tofauti, huyu kwake ndio uzito wake hivi, wengine uzito wake hivi. Au vile vile kuna tafsiri nyingine kwamba 50,000 sana vile vile ni muda wa kuteremka. Wengine wanasema kuteremka kwa Jibril au malaika kutoka katika al-arsh mpaka kufika katika ardhi ya saba, basi hapa masafa yake ni miaka 50,000. Halikadhalika inawezekana vile vile ikawa si makusudio miaka 50,000, lakini makusudio miaka mingi. Kama nakwambieni, Waarabu si mara zote wanatumia idadi wakimaanisha idadi yenyewe, wanatumia idadi kubwa kumaanisha nyingi tu. Tumefahamiana na sisi Waswahili pia tunayo hiyo. Mwache aseme mpaka hata mara 1000, mimi sisikilizi. Mwache wache anipe hata riali 1000, mimi sisipokei, namna hivyo. Hujakusudia riali 1000 wala hujakusudia mara 1000. Kwa hivyo hiyo tafsiri moja. Na wengine wanasema ni kutoka katika Sidratul Muntaha, katika Sidratul Muntaha mpaka kufika katika ardhi, kiwango chake ni miaka 50,000. Kuna tafsiri nyingine kazitaja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, dhahir kama mwenyewe alivyoonyesha, nyingine kama ni dhaifu. Kwa mfano, kuna wengine wanafasiri kwamba makusudio miaka 50,000 sana ni tangu ulipoumbwa ulimwengu mpaka kufia kiyama, kiwango cha miaka 50,000. Tafsiri hii haitakiwi mtu kusema, kwa sababu atakayesema hivyo ni kwamba tayari kana kwamba tunajua kiyama kitakuja lini mfano wake, na hakijulikani kiyama kwa hakika. Hakuna mtu anajua kiyama kitakuwa miaka mingapi. Kuna wengine wakasema mambo hayana maana, sijui mwaka 2000 itakuwa kiyama, mwaka ngapi itakuwa kiyama, miaka mingapi. Mambo kishakwambia ni Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba kiyama hajui mtu. Halafu wengine wanafasiri, na hii ndio tafsiri ambayo kwamba al-Imam Ibn Kathir anasema kwamba ni gharib, ngeni, na yeye ana kawaida huyu Ibn Kathir kutumia neno hilo gharibu kwa maana kitu dhaifu. Yani anasema kwamba ni makusudio kama miaka 50,000 ni kuachana kwa dunia na akhera, yani kwa kile kiyama kinasimama tena. Kwa hivyo dunia inakwisha na akhera inaingia, ile kuachana kwake miaka 50,000. Anasema ni gharibu jiddan. Hii ni gharibu, haifai tafsiri hii kwa maana. Na wengine ndio kama nakwambia, anasema kwamba hii ni siku ya kiyama, na wenye kusema hivyo wanakusudia kwamba ni vishindo vyake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwanza nataka kuambieni kwamba hizi tafsiri Qur'ani, tafsiri zake kuna tafsiri ambazo kwamba ni qat'i, za mkato, za yakini, za hakika. Nyingine inakuwa ni tafsiri ambazo kwamba za ijtihadi, kwa sababu andiko ama haliko wazi au halipati ushahidi wa wazi katika maandiko mengine. Kwa hivyo maulama huleta uwezekano na tofauti kwamba aya hii inawezekana imekusudiwa hivi Au imekusudiwa hivi au imekusudiwa hivi, kwamba yote yale yanawezekana. Kwa hivyo aya kama hizi sikupeni tabu sana. Na ndio ziko aya nyingine vile vile, lakini sitaki hapo kuchanganya mada. Kwa leo muhadhara leo niko hapo, nitakusherehesheni hizi aya tu kwamba makusudio yanaweza ikawa ni moja katika hayo kama alivyoeleza wenye ilmu. Na ninavyohisi mimi kwamba mengi katika haya hayakuachana sana, yani labda hizi kauli nyingine alizozitaja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake huko mwisho ndio kama kauli mbili kidogo zina mushkila. Lakini kauli nyingi hizi hazikuachana, ukiangalia zote ni kauli ambazo kwamba zinaingia katika mantiki, zinaingia akilini. Napenda ni stop hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah tutakuwa na maswali na majibu hapa hapa sasa hivi, lakini kwanza naomba Sheikh Safi stopisha ile tusichanganye. Sheikh Safi stopisha YouTube.